Toka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Umezungumzia swala la Pemba Mwanga wa Siasa.
Naam.
Nimeisema sana serikali. I'm telling you. Hapo hapo kwenye kitabu cha Pemba Mwanga wa Siasa, mimi nilionyesha pale pale kwamba mimi siamini kwenye siasa sasa hivi zinavyokwenda hizi za Simba na Yanga hizi. Pale pale nilionyesha. Tena wakati huo ni mpinzani kabisa, niliandika kitabu kile. Katika kitabu changu mimi kile nimezungumza jinsi Waarabu Sultanate walivyoitumia Pemba, wakaipuuza Pemba, hawakuifanyia hata chembe ya maendeleo Pemba, ijapokuwa Pemba ndio iliyokuwa imemsupport zaidi Mwarabu, ijapokuwa Pemba ndio iliyokuwa shamba la karafuu ya Mwarabu, lakini Mwarabu hakufanya chochote Pemba, chochote hakufanya zaidi ya wazee wetu waende wa sultani kule wakacheze ngoma na solo. Nimezungumza kwenye kitabu changu cha Pemba Mwanga wa Siasa, mpinzani kumsema Mwarabu siasa zetu, mpinzani kumsema Mwarabu unaonekana wewe adabu zako vipi wewe mpinzani kweli wewe au na masimbi simbi ya Chama cha Mapinduzi kipindi hicho ni mpinzani kabisa, nimesema. Lakini nimesema Sheikh Yusuf kwenye kitabu changu jinsi upinzani unavyoitumia Pemba kama ngazi au kama mbuzi wa kafara. Nimeeleza, nimezungumza maandamano ya 2001. Pemba sio mji mkuu wa nchi. Harakati na mapambano yanajikita kwenye miji mikuu, ndio kwenye vyombo. Pemba hakuna CNN, Pemba hakuna BBC, lakini hapa viongozi walijifungia kwenye majumba yao, wakawaulisha Pemba kule porini kule, hakuna hata aliyeonekana akifariki, hakuna hata aliyeonekana akipigwa risasi. Viongozi wamejifungia kule kwenye majumba yao wanakula kahawa, hawakuonekana mabarabarani huko wakiandamana. Pemba ile ndiyo inayotumika kwa migomo. Kifika watu wasusie CCM, tusiwazike, tusiwa nini, ni ndugu wale, mama mmoja baba mmoja, tusiwatenge, tuwatenge kwenye misikiti yao Pemba. Unguja hapa tunaswali misikiti pamoja, CCM, ACT, tunakula kahawa pamoja, lakini Pemba kule watu hawazikani. Nimesema kwenye kitabu changu nikiwa mpinzani kwamba these are not politics za kuitoa Pemba kafara. Lakini Pemba, angalia mwaka 2010, 2020. 2020 mimi ni shahidi. Maalim Seif na timu yake, haina haja kuyasema hayo, paliandaliwa movement kubwa sana ya kuhakikisha uchaguzi wa mapema unafanyiwa confrontations. Ilipangwa hapa. Lakini wale ambao wamezoea kuitumia Pemba wakaambia Maalim, no, tutaulisha watu, tutaulisha watu, tutaulisha watu. Lakini kule Pemba hawakumwambia Maalim na Pemba tuwazuie wasiende kujitokeza mbele ya mtoto wa bunduki siku ya kura ya mapema, tutawaulisha. Hawakusema, waliwachia Pemba waingie barabarani wauliwe. Basi sisi tunakwenda kwa Maalim, tunamuuliza Maalim vipi? Wenzangu wameniambia tusifanye, tusifanye hapa, tusifanye hapa. Sawa, asante. Hili kwa sababu kitabu nilikuwa nishaandika halimo. Lakini hayo mengine yote nimeyasema kwa sababu siasa ni kwa ajili ya watu. Mimi siasa za kinafiki sizikubali. Sheikh Yusuf, kwamba hakuna serikali inayotaka kuchokozwa duniani. Serikali inayotaka kuchokozwa hakuna. Na kila serikali huwa inakuwa ina hesabu zake, imepanga kwa ajili ya kuisaidia nchi na kuwasaidia watu. Ukiwaletea confrontations, wanakuwa hawakubali. Mfano mzuri tunaipenda sana Oman sisi. Hasa jamaa wa upande, jamaa zangu wa zamani mpenda kutolea sana mifano nchi za Kiarabu na nini. Kabusi alikuwa hataki masiara. Waliandamana pale mwaka 2011 wakitaka kuigiza yale ya Misri na nchi nyingine. Walikufa watu 10 na zaidi pale Oman. Unaona? Sababu hakuna serikali inayotaka kufanyiwa confrontations. Unaona? Lakini Sheikh Yusuf, watu wanaaminishwa kwamba CCM ni wauaji, serikali ni wauaji. Na hata ukienda ukuta mtu akwambia mimi siwezi kuingia kwenye Chama cha Mapinduzi, Chama cha uwaji wale. Mimi ingia huko. Tangu tena bahati nzuri nimepata kufika katika maeneo mengi kwenye Chama cha Mapinduzi, kila pahali nakaribishwa. Sisikii hata minong'ono ya watu kufikiria mipango ya kuumiza watu na kuua watu. Watu wanafikiria namna gani watu watashawishika kuingia ndani ya sisi, na serikali inapanga, ina think tufanye nini na nini na nini, mambo mazuri zaidi ili watu wawe na imani na serikali yao.
Na hii bado tuko kwenye swala la CCM chini ya Dr.
Subiri, Sheikh Yusuf. Sema sasa.
Mwinyi.
Ndio. Sasa kwambie kitu kimoja ambacho watu pia hawakijui.
Naam.
Wapinzani, upinzani. Tofauti ya upinzani, hasa upinzani ambao naujua mimi. Upinzani huu naujua mimi huu na hii serikali iliyoko madarakani katika masuala ya kuumiza watu, umafia, kutesa watu, tofauti yake ni kwamba huku kuna serikali, wale jamaa zangu wa zamani hawana power ya kufanya wanachotaka kukifanya chochote. Lakini kule tumekuwa tukipanga mambo mabaya zaidi ya kuumiza watu,
Na ndio, lakini si naam.
ya kuua watu. Ngoja ngoja. Mipango hasa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi akapigwa risasi. Mpango kule. Mimi nakwambia CCM inaweza ikawatafuta wale watu ambao wanafanya ukorofi, kawakamata, kawatia ndani. Lakini sisi kule tumepanga mpaka kulipua depot ya mafuta ya Mtoni. Depot ile ya mafuta iripuliwe ile ili kuzuia uchaguzi wa mapema. So can you imagine? Pana mwenyekiti wa tume ya uchaguzi pale, pana katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi pale, pana rais analala pale Mbweni.
Kunapangwa vitu hivyo.
Ukilipua depot ya Mtoni, what does it mean? Umeua watu ambao ati una pretend kuwa ndio unawapigania maisha yao ya siasa. Mimi nakwambia nilikuwemo kwenye upinzani na nimeshiriki angle zote ndani ya upinzani, mpaka hizo za war, mapambano nimeshiriki. I know everything. Laiti ingelikuwa na vyama vya upinzani navyo vinakamata bunduki, mimi naamini wangefanya makubwa zaidi ya kuwadhuru watu kuliko wanaofanya.
Naam.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.